Maafisa wa polisi mjini Kisii wamefanikiwa kupata mali yenye thamani isiyojulikana katika nyumba moja katika mtaa wa Jogoo viungani mwa mji wa Kisii. Inadaiwa mali hiyo iliibiwa na genge ambalo limekuwa likivamia makazi ya watu. Wananchi waliopoteza mali yao sasa wameombwa kufika katika kituo hicho cha polisi mjini Kisii kutambua mali yao. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaungana nasi moja kwa moja kutoka makao makuu ya polisi mjini Kisii. Crispin, tueleze mali hii ni ya thamani ya kiasi gani na je, wananchi wameanza kufika kuweza kutambua mali yao ama hali ikoje?
Naam, nipo ndani ya kituo cha polisi mjini Kisii ambapo mwendo wa saa 10 alfajiri maafisa wa usalama waliweza kufanya kukagua eneo la Jogoo viungani mwa mji wa Kisii ambapo walifumania wanaume watatu ambao mpaka sasa wanaendelea kuzuiliwa katika kituo hiki cha polisi. Wanaume hao wenye umri wa miaka 23 kila mmoja walipatikana wakiwa wamejifungia ndani ya chumba moja eneo la Jogoo, na ndani ya chumba hicho kulikuwa na vifaa hivi ambavyo mpaka sasa thamani zao haijaweza kujulikana. Na nataka tu kuzungumza naye kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Kases aweze tu kutujengea taswira kuhusu kile ambacho mliweza kupata mapema leo na ni vitu aina gani mpaka sasa, ni watu kama wangapi ambao mnatarajia ama mnaendelea kuwasaka, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna watatu ambao mliweza kuwakamata mwendo wa asubuhi.
So thank you. As you have been told, we have had a series of reports of breakings and burglaries within some estates within Kisii town. And today at 4 p.m., 4 a.m. in the morning, we have been able to get a breakthrough. And so far we have found these items in possession with those guys, three boys, aged 23 years, and we have been able to recover this. The three of them are in our custody. We shall arraign them before court today or tomorrow. And we have a number of items. We have screens, television screens, as you can see. We have this, for example, house breaking tools. Yeah, house breaking tools. This one, which we believe these boys are behind all these breakings within Kisii town. So we call upon members of public who had made reports in this station, Kisii Police Station, to come forward and identify their items. Yeah, they can identify their items, record statements, so that we can prosecute these culprits. So far, we can say that we can report that the area is safe, the county is safe, safe for these few occurrences. Yes.
Asante sana. Alafu labda kutokana na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiwasilisha malalamishi yao kuhusiana na utovu wa usalama, ni maeneo yapi ambayo mpaka sasa mnapania kufanya ama kuzuru kama maafisa wa polisi?
We have areas like Jogoo Estate along Kisii Nyamira Road. We are still combing those areas so that we believe there are still more items. We believe there are still more items which have been stolen from this kind of breakings, and we are still doing patrols so that we can recover many more items.
Asante sana. Na ili kuonyesha tu taswira jinsi hali ilivyo hapa, ni vifaa tu ambavyo vimepatikana. Kuna ama stakabadhi za wanafunzi mbalimbali, hata maafisa wanaofanya kazi katika serikali ya kaunti ya Kisii. Kuna vifaa vya kuvunja nyumba, kuna vile pia jinsi ambavyo kamanda amesema, kuna zile televisheni ambazo pia zilipatikana pamoja na vitu tu kadhaa. Wanasema kwamba mpaka sasa wameanza operesheni kali kaunti katika mji huu wa Kisii na maeneo mengine kaunti ya Kisii kama njia mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa. Mpaka sasa wanaendelea na msako mkali wa wale ambao huenda wanahusika na utovu wa usalama na kufanya mashambulizi katika nyumba tu kadhaa katika mji wa Kisii. Kwa hivyo ni swala ambalo tungali tunaendelea kuifuatilia kwa karibu, na jinsi alivyosema kamanda, tutasubiria tu kuona watatu hao watakavyokuwa wanawasilishwa mbele ya mahakama na vile vile msako ambao pia Ungali unaendelea wa genge hili ambao watu wamekuwa wakilalamikia nyakati za usiku katika mji wa Kisii kwamba wanahangaisha wakazi, endapo umefunga nyumba wanakuja wanavunja na kuiba bidhaa za ndani ya nyumba. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunaendelea kufuatilia taarifa hii kwa karibu sana. Tutakuwa tukijuza watazamaji wetu kuhusu hali ilivyo kutokana na msako huo wa maafisa wa polisi kukabiliana na genge la wahalifu katika mji huu.
Asante sana Crispin Otieno akiripoti kutoka kaunti ya Kisii.